Kwa jina naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Kikao cha leo kilikuwa kizuri sana. Ni kikao ambacho wafanyabiashara wamekuja kwa wingi, na wafanyabiashara katika biashara katika soko la Kariakoo wanapenda kero ziondoke, kwa sababu kazi ya biashara ni kufanya mfanyabiashara aweze kupata mtaji. Lakini wafanyabiashara wengi sana sasa hivi wanalalamika kutokana na soko lilivyo, usumbufu wa kukamatiwa mizigo, wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara kwa wakati. Wafanyabiashara wengine wakamatiwa mizigo mwezi hadi miezi miwili. La wanashirikiana na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kuhakikisha kwamba huu usumbufu wa ukamataji mizigo sokoni unaondoka. Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunaelewa kwamba soko la Kariakoo ni soko ambalo kimsingi linalisha Afrika Mashariki, na tunatamani soko la Kariakoo liwe ni soko bora kuliko masoko yote. Leo hii katika hili soko tunapoteza wateja wengi sana. Wateja wengi wanaenda Uganda, Kenya, wanaenda Kampala kununua mizigo, ambao kimsingi hizi nchi jirani tunanunua bidhaa sehemu moja China. Sasa ilikuwa ni sehemu sasa serikali kurudisha hili soko ili hao wenzetu ambao wanasafiri kwenda hizi nchi jirani, badala wapeleke hizi fedha ambazo zilipaswa zinufaishe Tanzania, zirudi kunufaisha hili soko na Watanzania waweze kupata mtaji na kujiimarisha hasa katika hili soko la Kariakoo. Sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali. Tunapenda wafanyabiashara wa Kitanzania waweze kuwa na mitaji ambao wanaweza kufanya ushindani wa kibiashara kati ya taifa moja mpaka lingine. Ukijaribu kuangalia, ukilinganisha Dar es Salaam, sisi viongozi tunasafiri kwenda nchi mbalimbali. Nchi nyingi ambazo tunashindana nao kibiashara, hakuna usumbufu wa kukamata mizigo. Usumbufu wa kukamata mizigo unapatikana Tanzania pekee. Leo ukienda mfano Dubai, unaweza ukakutana na polisi ukamwambia unakwenda kununua mizigo sokoni, na polisi akakusindikiza akakupa ulinzi na ukanunua mizigo yako na ukarudi salama, na mizigo ikaja katika soko kuuzwa. Lakini unapofikia leo hatua kwamba tunafanya biashara Dar es Salaam, lakini unakamatiwa mizigo, unaanza kufuatilia, ni usumbufu ambao ni mkubwa. Kwa hiyo tunawaambia wenzetu wa mamlaka ya serikali, hasa jeshi la polisi pamoja na TRA, kwamba wajaribu kuangalia namna ambayo tunaweza tukafanya biashara pasipokuwa na hii kukamatana, kwa sababu hii kukamatana kimsingi inakosesha serikali mapato. Kwanza tumsaidie Rais wetu Samia. Rais wetu Samia anataka biashara zifunguke, na biashara sasa hivi zimeshaanza kufunguka. Tunahitaji biashara tukae sokoni tufanye bila adha yoyote. Kwa hiyo tunaomba hizi mamlaka zijaribu kuangalia mbinu bora, kwa sababu sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi sio kukamatana, ni kufanya biashara katika mazingira huru ili Watanzania waweze kutengeneza mtaji. Asante na shukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.